Asante. Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Mshote, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sehemu ya uchumi na uzalishaji. Mpango huu kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaona ni mpango mzuri kwa sababu pia unaendeleza jitihada za serikali katika kuongeza matumizi ya lishe bora katika shule zetu. Kwa hiyo sisi tunaona hili ni swala ambalo ni jema. Tumesikia kwamba ni maziwa, lakini si maziwa tu, haya pia ni maziwa yenye viwango na pia na virutubishi maalum kwa maana ya kuongeza lishe bora kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa kwetu tumelipokea kwa hamasa kubwa. Lakini muhimu pia ni wadau kuweza kuendelea kushirikiana katika swala hili kwa sababu tunaona bei ni karibia shilingi 500 kwa ile package ambayo atapewa mwanafunzi. Kwa hiyo pia tunaona kama uzalishaji utakuwa ni mkubwa, lakini kama wadau mbalimbali wa maendeleo pia wataendelea kuweka mkono wao katika hili, tunategemea bei inaweza ikapungua zaidi na pia kuongeza sasa idadi ya wanafunzi watakaoweza kutumia maziwa. Lakini tumeona kwamba shule ambazo zimefikiwa katika mkoa wa Dar es Salaam ni shule 8 tu. Hiki ni kiasi kidogo ukilinganisha na idadi ya shule tulizokuwa nazo, ukilinganisha pia na uhitaji wa swala zima la lishe bora kwa wanafunzi. Tunaambiwa kwamba lishe bora pia inasaidia katika ufahamu wa wanafunzi. Kwa hiyo pia katika swala la kipaji cha wanafunzi kuongezeka itatusaidia. Lakini pia katika mahudhurio pia katika shule ni sehemu pia ambayo itaweza kuwa kama ni chachu ya wanafunzi kuendelea kushiriki katika masomo yao. Ni dhahiri tumelipokea vema kwa sehemu aliyoanzia ni nzuri, kwa sababu mlaji wa maziwa haya ni mwanafunzi, lakini pia wako wadau wengine ambao wanasababisha wanafunzi hawa waweze kupata hayo maziwa. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ya kwamba kueleza kwamba nini kilichopo, wanafunzi waweze wakaelewa, lakini pia waweze wakapata ladha halisi. Lakini anayesababisha mtu aweze akapata hayo maziwa au mwanafunzi aweze akapata hayo maziwa, pana wadau mbalimbali. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, lakini pia tutaendelea kushirikiana nao kwa kuhusisha wadau wengine, kuwa na platform pana zaidi ya kuwezesha sasa upatikanaji wa maziwa haya katika mashule yetu.
Naitwa George Mtani Msalya, msajili wa Bodi ya Maziwa Tanzania. Bodi ya Maziwa Tanzania ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo ina jukumu la kuendeleza, kuratibu na kuhamasisha maendeleo endelevu ya tasnia ya maziwa nchini. Tunahamasisha nini? Tunahamasisha uzalishaji, tunahamasisha ukusanyaji wa maziwa, usafirishaji, lakini tunahamasisha usindikaji na kuwafikishia walaji bidhaa bora na salama kwa ajili ya lishe katika miili yao. Tunafahamu wote kwamba maziwa ni lishe, lakini tunafahamu wote kwamba maziwa ni uchumi, maziwa ni ajira, na maziwa yana faida nyingi sana kwa jamii zetu na kwa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo kama Bodi ya Maziwa, hayo ndiyo majukumu yetu makubwa matatu. Lakini leo hii tuko hapa Dar es Salaam. Tuko hapa Dar es Salaam kuitambulisha bidhaa hii ya maziwa. Maziwa ni bidhaa muhimu kama ambavyo nimetangulia kusema, muhimu sana kwa lishe. Kwa hiyo leo tunazungumzia hasa upande wa lishe, umuhimu wa maziwa kwa upande wa lishe. Na hapa Dar es Salaam leo hii tunaitambulisha bidhaa mpya sokoni. Bidhaa hii inaitwa mtindi laini ulioongezwa virutubishi. Nirudie tena, mtindi laini ulioongezwa virutubishi. Ni kwa nini tunafanya jambo hili? Tunafanya jambo hili kwa sababu Tanzania tunayo changamoto kubwa sana ya lishe. Tuna changamoto ya utapiamlo, tuna changamoto ya udumavu hususani kwa watoto wetu wadogo, watoto walioko mashuleni mpaka umri wa miaka 19. Lakini liko tatizo la lishe pia hata kwa watu wazima. Kwa maana hiyo tumeona tulete bidhaa ambayo inakwenda kutatua changamoto ya lishe katika makundi hususan ya watoto. Watoto wana udumavu kama nilivyosema, watoto wana utapiamlo kama nilivyosema, na tumekuwa tukitumia bidhaa ya maziwa kama chakula muhimu. Lakini ukiangalia takwimu utaona kwamba ulaji wetu wa maziwa, unywaji wetu wa maziwa ni kidogo. Kwa hiyo tunakuja na dawa ya upatikanaji wa maziwa hapa nchini, lakini maziwa ambayo ni bora, salama na yana virutubishi ambavyo vitafanya miili hususan ya watoto iweze kukua vizuri. Kwa hiyo tumekuja na bidhaa ambayo ina virutubishi ambavyo vingeweza kukosekana kwa namna moja ama nyingine kwa haraka katika maziwa au katika bidhaa zingine.
Kwa hiyo tunaileta bidhaa hii ya mtindi laini ulioongezwa virutubishi, kwa lugha ya kigeni fortified yogurt, ili ikatumike kutengeneza mambo ya afya ambayo hayajakaa sawa sawa. Kwa hiyo bidhaa hii, jambo lingine kubwa zaidi tunalotaka kulifanya ni kwamba tunataka ipatikane mahali pengi, lakini kwa gharama nafuu. Tunakwenda pia kuleta bidhaa ambayo ni ya gharama nafuu sokoni. Tumegundua kwamba bidhaa za maziwa zilizoko sokoni zimekuwa za bei kubwa, lakini hata hivyo zimekuwa na mapungufu mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda kuleta bidhaa ambayo itakuwa ya gharama nafuu, na kwa sababu hiyo itaweza kununuliwa na wengi. Kwa hiyo bidhaa hii ya fortified yogurt au mtindi laini ulioongezwa virutubishi tunakwenda kuiweka sokoni kwa mara ya kwanza kwa shilingi 500.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Winfrida Maila, ni mkuu wa project zote za GAIN. Kwa leo tuna furaha sana kwa sababu unywaji wa maziwa nchini tumekuwa tuna kiwango kidogo sana, ni lita 62 tu kwa mwaka. Kwa hiyo katika mpango wetu huu wa kuhamasisha unywaji wa maziwa tumeona ni muhimu sana kwa sababu lishe ya watoto ni kipaumbele kwetu sisi kama GAIN. Na sisi GAIN tunafanya kazi kwa karibu sana na taasisi ya chakula na lishe, lakini pamoja na shirika la viwango katika kuhakikisha tunaboresha lishe na afya za watoto wetu.
Mipango yenu sasa ikoje?
Kwa hiyo mpango wetu sisi ili kitu iwe endelevu ni kufanya kazi pamoja na mashule, tunafanya kazi pamoja na taasisi ya maziwa nchini, bodi ya maziwa nchini, pamoja na mashirika mbalimbali ambayo yanahamasisha lishe, ili kwamba hata sisi leo tukiwepo, kesho hatupo, tuna uhakika kwamba maziwa yataendelea kunywa na watoto wataendelea kupata lishe na afya bora ambazo tunazitaka kwa ajili ya jamii yetu. Asante. Sisi GAIN ni shirika lisilokuwa la kiserikali na kama ambavyo unajua ni shirika ambalo linachangia maendeleo nchini. Kwa hiyo sisi mchango wetu mkubwa kwanza ni kuja na hii bidhaa ambayo imeongezwa virutubishi. Kwa sababu tunajua maziwa kama maziwa yana virutubishi, lakini tumeongeza vitamini A, tumeongeza folic acid, tumeongeza zinki kuhakikisha kwamba mtu akinywa haya maziwa anapata virutubishi vyote muhimu ambavyo vinahitajika kwa afya na lishe za watoto. Kipo hasa hasa kwa sababu maziwa jamani yanauzwa bei kubwa sana na sisi tunajua, na hiyo ndio changamoto ambayo tunaiona kubwa. Kwa hiyo hii bidhaa iliyokuja inauzwa kwa bei ya shilingi 500 tu, ambayo tunajua watoto wengi wanapewa shilingi 500 kwa ajili ya kwenda nao shuleni, badala ya kula vyakula ambavyo havina virutubishi, havina faida kwao. Kwa hiyo wanaweza kutumia hiyo shilingi 500 wakaweza kunywa maziwa ambayo yataongezea afya na lishe katika miili yao. Asante. Kwa hiyo tunaomba wazazi, walimu pamoja na jamii mbalimbali ambayo inahusika na malezi ya watoto wahamasishe watoto kula vyakula kama maziwa ambayo tunajua kabisa vitaleta afya bora. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na serikali na watu mbalimbali. Tunawaomba wote tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba afya za watoto wetu zinaimarika.
Kwa majina naitwa Eulalia Marandu kutoka kitengo cha mauzo na masoko, kampuni ya Galaxy Food and Beverages Limited, ambao ni wazalishaji wa hii bidhaa iliyotambulishwa leo, ambayo ni mtindi ulioongezwa virutubishi. Sisi kama kampuni tuko bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza utapiamlo na udumavu kwa watoto. Kwa kuanzisha hii bidhaa tuliona fursa. Kwa hiyo ndio maana tumeitambulisha siku hii ya leo katika wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaendelea na kuitambulisha kwenye mikoa mingine. Kikubwa zaidi kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni GAIN, Tanzania Dairy Board, TFNC na TBS. Tunaomba hili swala walichukulia kwa uzito kwa sababu ni kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo sisi tuko bega kwa bega na serikali, tunachoomba tu ni ushirikiano wao. Kama kampuni hatuna tatizo, hatuna shida yote, tumejipanga vizuri. Na asanteni.
Nini labda mlikiona mpaka kuamua kuja na mpango huu?
Okay, asante. Kwa kushirikiana na wadau ambao ni GAIN, Tanzania Dairy Board na TBS na TNFC, walifanya tafiti wakaona kwamba kuna udumavu kwa watoto wa kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 9. Kwa hiyo wakaona ni vitu gani watafanya hasa kwenye bidhaa ya maziwa ili mtoto anapopata ile bidhaa au amepata virutubishi vyote. Kwa hiyo wakaja na hii fortified yogurt ambayo ni kwa ajili ya watoto hao kukomesha, kuondoa udumavu wa akili na utapiamlo. Kwa hiyo tuliona fursa waliposema ni kwenye bidhaa ya maziwa, Sisi tukachukulia ile fursa tukafanya nao kazi bega kwa bega mpaka hii hatua tuliyofikia leo ya huu uzinduzi, kwa kushirikiana na hao wadau wetu na mkono wa serikali.